Kule kwenye kamera. Yes. Album ya Green Boy. Sawa, tuambie ni nani na uko hapa kwa ajili ya nini, pamoja na kushika hii album, tuambie nini ambacho kimekusukuma mpaka kufikia hatua ya kununua kitu kama hiki.
Yeah, mimi naitwa Stuart au CEO au ndo founder wa MBEYA Boy Brand kama mnavyoifahamu, na nadhani leo nilikuja kusupport au nimekuwa pia ni kama mdhamini wa hii issue ambayo ilikuwa inaendelea toka wameianzisha mpaka sasa hivi, na namshukuru Mungu kwa kuwa pia Tmotion ni lebo ambayo pia wananisupport kwa vitu vyangu ambavyo wananifanya, na mimi mwenyewe pia nikaona sio mbaya kuendelea kusupport harakati ambazo zinaendelea katika lebo ya Tmotion.
Si kwa mara moja ama kwa mara ya kwanza MBEYA Boy kudhamini vitu kama hivi, hasa kwa wana Mbeya na pale tu wanapokuwa wanaonyesha wanania kufanya kitu fulani. Nini ambacho huwa kinakusukuma kuweza kudhamini vitu hivi?
Kwanza napenda mtu ambaye anafanya kitu ambacho anakipenda, yani passion yake. Huwa ni mwepesi sana wa kumuona mtu ambapo anakuja kuomba udhamini kwangu au kuja kuomba nimsupport, lazima nione jitihada zake kwanza. Awali nakuwa nimeshafuatilia. Kama ile kodi ambayo ipo, wanasema lebo ambayo iko Mbeya, Tmotion, kama Tmotion. Sijai kuona lebo ambayo inafanya kitu kwa ushirikiano kama Tmotion. Na wenyewe pia wamekuwa ni wepesi sana wa kunisupport kwa upande wao. Haijalishi kifedha, kimawazo, nje na hapo, yani nje na kazi. Wamekuwa ni wepesi sana wa kunisupport kwenye brand yangu. Na ndio maana nimekuwa mwepesi pia wa kuendelea kuwasupport wao kwa sababu wanafanya vitu ni kama passion yao wao, ambao yani ni kama wamekutana, ni kitu yani ni watu ambao wamekutana, wana roll pamoja. Ndio maana unaona vitu vinafanikiwa, watu wengi wanawakubali, sio redio, sio watu makampuni, yani kuwadhamini. Wamekuwa ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo wanavipenda, na ndio maana hata wakiipelekea jamii inakuwa rahisi kuwa support.
Tmotion ni kati ya lebo ambayo imekuwa ikiwakuza vijana kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Tunaona leo hii tunamzungumzia Mesha Amazing ambaye ni kijana tofauti kabisa. Na leo amezaliwa kijana mwingine ambaye ni Green Boy, ambaye naye tumtarajie kijana yupi kutoka kwenye lebo hii ya Tmotion?
Yeah, mimi nadhani Mbeya tuna watu wenye vipaji wengi sana sana sana. Mbeya ina vipaji vya watu aina tofauti tofauti. Yani kila mtu ana karia zake. Alafu wengi sana wanaendelea kuvifanya vitu ambavyo yani especially vinafika mbali. Mesha Amazing ametoka Tmotion, lakini kawa ni mtu ambaye ameshinda BSS. Ni kitu kikubwa sana kwa Mbeya. Mimi nilisupport ile mwanzo mpaka mwisho, mpaka nikahakikisha dogo anakuwa ameonekana katika jamii, na wengi waliona wazee wengi wanavyomsupport kwa sababu wao pia waliniomba mimi kama niendelee kumsupport mshikaji ambaye ni mdogo wetu, ambaye ni mtu wa Mbeya pia. Kwa hiyo yeye kufanya kile kitu na kufanikiwa ni moja ya kitu ambacho kinaendelea. Na Brother Robert au kama CEO ambaye ni founder wa Tmotion ana mipango mikubwa sana na Tmotion. Mwisho wa siku ni huwa nikaa naye, yeye anapenda sana kuinua vijana ambao wanafanya kitu kama passion yao, yani kitu ambacho kiko moyoni. Na ndio maana unaona leo Green Boy. Green Boy ni mtu mwingine ambaye pia yeye anaimba hip hop. Sometimes anabadilika pia anafanya kitu kingine. Kwa hiyo pia tunatamani tuendelee kuzaa watu ambao wana vitu tofauti tofauti. Sio tu leo hivi leo hivi, hapana. Nadhani pia hii ni mipango ya Tmotion ambayo inaendelea. Mengine siwezi kujua kwa sababu sipo Tmotion moja kwa moja, ila mimi ni kama mdhamini wao. Yeah.
Yes. Na tukizungumzia swala la mziki na tumzungumzie Green Boy ambaye leo hii ndo kawakusanya watu wote hapa ndani. Show nzima imekwendaje na unamuona vipi kijana huyu katika swala zima la mziki? Soko liko vipi kwake?
Kwanza anaitwa Green. Green kwanza tu kujiita Green Boy ina represent Mbeya City. Mimi pia nimependa kitu ambacho anakifanya, na nadhani pia ni mtu ambaye pia anafanya kitu ambacho anakipenda. Mimi namuona mbali sana ndani ya miaka ijayo kwa sababu nimeshamfuatilia nyimbo zake anazoimba, ni nyimbo ambazo yani pia yuko yeye kama yeye. Unajua unapofanya kitu lazima uwe wewe. Ukishakuwa wewe sio ufanye kitu ambacho kinafuatana na mtu mwingine, au wanasema ah, amefanya kitu hiki ni mtu fulani. Leo brand ya MBEYA Boy watu wengi walikuwa wanahisi itaanguka, labda nitakata tamaa, lakini nimekuwa nikiendelea kutangaza mkoa wangu kwa aina nyingi za kitofauti. Nafanya kila kitu ambacho naamini watu waendelee kuupenda mkoa wao. Watu pia hata wakikutana wamevaa brand atasema da, mwanangu nimekutana na mtu amevaa t-shirt ya MBEYA Boy, natamani na mimi nivae. Umeona, imekuwa ni issue. Lakini pia kwa Green Boy ndio maana nimesema namuona mbali kwa sababu anafanya kitu passion ya moyo wake. Kwa hiyo atafanikiwa na atafika mbali. Hicho ndicho ninachokiona kwake.
Nini pengine ambacho ungependa kumuongezea Green Boy? Na si Green Boy peke yake bali hata wasanii wengine ambao wapo katika lebo ya Tmotion, lakini pia hata wasanii wengine ambao huenda si kwa mara moja kukutana nao wewe katika pita pita za hapa na pale.
Kwanza wawe na heshima, hicho kikubwa, discipline, alafu pia wawe na usubutu wa kufanya jambo. Hicho ndio kitu kikubwa. Na nadhani walio wengi pia wanaoimba mziki lazima uendelee kuupigania mziki. Yaani lazima ujitambue wewe ni nani. Badili mtazamo wako, endelea kutafuta mafansi ambao wataendelea kukubali. Ipo hivi. Mimi leo naweza nikakuposti hata kwenye status au WhatsApp au niseme Instagram. Lakini kama mtu hana hicho kitu, yani hauna kile kitu ambacho kitamfanya mtu akufollow au aendelee kufuatilia kazi zako, Basi uamini kuwa wewe hautofanikiwa. Lakini kama utakuwa na upekee wa kitu mtu kuamini, nikimfollow Green Boy au nikimfollow Mbeya Boy nitapata kitu fulani kutoka kwake. Mtu anayenunua album ya Green Boy basi ujue lazima ameshamfuatilia sana. Lakini kama hujamfuatilia unaweza ukahisi hana kitu chochote cha ziada. Lakini kama endapo utamfuatilia utahisi ana kitu kikubwa cha ziada. Kwa hiyo watu pia waendelee kutengeneza au kama wasanii wa Mbeya, mimi nawashauri pia waendelee kutengeneza attention kwa watu wao ambao wanawafuatilia ili waendelee kuwafuatilia zaidi. Kama leo amefanya hiki kitu, watu wengi waitaka watamani waseme da, tukaangalie kitu gani ambacho kitafanyika leo pale. Umeona? Kwa hiyo huyu pia ana upekee wa kitu ambacho anakifanya, na pia lebo yake pia imeendelea kumfanya kuwa wa kipekee, na ndio maana anashauriwa, anafanya hiki, anafanya hiki, na ndio maana unaona sometimes anafanya vitu ambavyo wengine hawavifanyi. Kwa hiyo unavyoendelea kufanya vitu vya kipekee pia unaendelea kuonekana kwa watu na watu kuendelea kukufuatilia zaidi. Usifanye kitu ambacho kila mtu anaendelea kufanya sasa hivi. Miaka inaenda, maisha yanabadilika, yani hivyo. Kwa hiyo namshauri tu pia au nawashauri watu wote waendelee kufanya vitu ambavyo wanavipenda na kwa uthubutu na kwa kubadili mitazamo ambayo watu wengi wanayo, kwa kusema labda wasiposapotiwa sijui nini, lakini unapoendelea kufanya zaidi, siku hizi maisha yamebadilika. Watu wengi sasa wanapenda kuwasupport watu ambao tayari wanaendelea kuvifanya vitu. Sio ukae tu nyumbani useme mtu fulani atakuja kunyenyewa atakwambia ufanye hivi, hapana. Kwa hiyo endelea kufanya kwa juhudi na kwa uthubutu zaidi, utafanikiwa.